Kwa namna teknolojia ilivyokuwa na inavyokwenda kasi, tulikuwa tutarajii sisi leo kuwe na mtu muongo. Kwa sababu utajificha wapi kwenye uongo leo? Kwa sababu dunia leo iko kiganjani. Ufanye jambo, ima watu watakuona live, usemi, ima watu watakuona au watakuona kwa muda mchache baada ya wewe kusema. Kwa hiyo tulitarajia kwamba kwa sababu ya teknolojia inavyokwenda, watu wasiwe waongo, watu wawe wa kweli. Lakini kwa masikitiko na bahati mbaya, mambo yako kinyume. Yaani teknolojia imekuwa na watu ndio wamekuwa waongo kuliko wazee wetu walioishi kabla ya teknolojia. Yaani teknolojia tuliyokuwa nayo ndio watu wanaitumia vizuri kwenye kusema uongo. Sasa kama Muislamu ambaye unaitafuta pepo na kuufuata muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema jambo la kwanza, uwe mkweli wa mazungumzo. Leo tumekuwa ukweli huo hatuna wengi wetu, ila man rahima rabbi. Tumekuwa ni waongo katika kila sekta, na sheria ya dini yetu inakutaka kwamba kama huna la kuzungumza ufanye nini? Kaa kimya. Sheria inataka ukizungumza uzungumze neno la ukweli litakaloleta manufaa, na utakapoona kwamba ukweli hapa hauleti manufaa, ndio maana nakwambia kaa kimya. Sio lazima uzungumze. Ukizungumza uzungumze maneno yatakayoleta manufaa, watu watanufaika na maneno yako. Ukiona maneno yako hata ni kweli kabisa, ni kweli, lakini hapa unapotaka kuyazungumza hayawezi kuleta faida.